Kuna mradi wa uzalishaji wa kuku mbegu aina ya Horas. Lengo la mradi ni kuweza kuzalisha mbegu ya Kitanzania ya asili ya kuku wa kienyeji ambao ni Horas. Tumekusanya mayai kutoka mikoa mbalimbali kanda ya Ziwa, tuliyatotolesha kwenye mashine ndo tukapata hawa kuku. Kwa hawa ni wazazi ambao na wenyewe tuliwalea na kuwakuza. Walivyofikisha wiki 16 tuliwafanyia uchaguzi. Tulichagua wale ambao walikuwa na sifa zile za Horas. Kwa kipindi hicho cha wiki 16 tuliwachagua kutokana na muonekano wao, lakini pia kwa kigezo cha uzito. Wale wote ambao waliweza kufikisha kilo 1.5 kwa kipindi hicho cha wiki 16 ndio tuliwachagua na tukaweka kwenye hii keji. Tuliendelea kuwafuatilia. Walipoanza kutaga tulikusanya mayai kwa kipindi cha wiki 45, yani kutoka wiki 16 kwa 17 mpaka kufikisha wiki 45. Wale ambao walionekana waliweza kutaga mayai mengi tuliwafanyia uchaguzi pia, tukapata kuku 200, tukachagua na majogoo 80 kama wazazi. Tukaanza rasmi sasa shughuli ya uzalishaji. Tulikuwa tunafanya uhimilishaji, tunakamua mbegu kwa majogoo halafu tunawapandikiza majike. Baada ya hapo mayai yakitoka yanakuwa yana mbegu, tunapeleka kwenye mashini kwa ajili ya kutotolesha. Kwa sasa tunaendelea na zoezi hilo hadi sasa tunavyozungumza, tunao vifaranga 1322 ambao tunao, tunaendelea kuwafuatilia, kuchukua rekodi zao na takwimu zao zote za uzito tunazihifadhi. Pindi watakapofika wiki 16, ina maana tutaweza kuchagua tena wale ambao watafikisha kilo 1.5 na kuendelea, tunawachagua. Alafu baada ya hapo watataga. Wakitaga wakifikisha wiki 45 tutachagua tena wafike aidha 200, alafu tutaendelea tena na zoezi la uhimilishaji kutafuta kizazi kingine, kwa sababu hawa ni wazazi wa kwanza. Pale tumeshapata kizazi cha kwanza, kwa hiyo tutatafuta tena kizazi kingine. Tutaendelea hadi kufika vizazi 6 mpaka pale utakapojiridhisha tumepata yule kuku Horas tunayemhitaji ambaye atakuwa na uwezo, awe na uwezo wa kutaga mayai 200 hadi mayai 240 kwa kipindi cha mwaka mmoja. Lakini pia pindi mkulima au mfugaji atakapomiliki kuku huyu wiki 16 awe ameweza kupata kilo 1.5 aweze kupeleka sokoni.